Cheka sana.
Mimi niliagizia Zanzibar TV.
Kwa hiyo nilivyokumbuka na kuona hizi Ndondo Cup, unavyoulizwa hali yako ya kitaa iko vipi, nikaikumbuka timu yangu ya mtaani Msisiri pale.
Sisiri.
Ehe. Lakini kuyafahamu yote haya, fika katika viwanja vya Kines, Bandari, kiwanja cha Mwalimu Nyerere, lakini Airwing kushuhudia michezo ya Ndondo Cup kwa kiingilio cha buku 2 tu, kwa maana ya shilingi 2000. Cha muhimu ni kwamba huduma za afya ikiwemo upimaji wa VVU na chanjo aina zote ikiwemo Uviko 19 inatolewa. Lakini ukumbushe pia Ndondo Cup 2024 inapewa nguvu na CRDB Bank Foundation, maziwa ya Asas, shirika la maendeleo ya Marekani, USA.
USA.
Lakini pia kupitia mradi wa Breath Route Action na kuambiana Investment. Lakini pia nikukumbushe kwamba Ndondo Cup 2024 tunakwambia ielewe mitaa.
Si ndio mitaa kwa Msisiri.
Kwani Kigamboni hatupo eh?
Naona kuna timu moja leo Kigamboni I think kwa sababu zimetolewa.
Kibada ndo alikuwa anatuwakilishaga sana.
Ya Kibada kuna bonge la timu ya Kibada.
Walikuwa wanatuwakilisha sana Kibada. Kwa hiyo safari hii hatupo Kigamboni.
Naona timu tu Kigamboni hamna.
Usiniambie. Haya basi, kwa mamangu hapa vipi?
Kibada hamna.
Timu yote ya Buguruni ipo? Uruguay nani?
Uruguay nayo hawapo.
Bomu hapo bomu.
Bomu nayo hawapo. Mitaa mingi sana imekosa. Lakini timu nyingi sana shiriki zile zipo ambazo zinashiriki mara kwa mara zipo katika hatua hii ya makundi 32 bora.
Basi nitashangilia nani? Nitashangilia nani?
Tushangilie.
Magomeni.
Magomeni zipo timu nyingi, Magomeni Combine, kuna
Wale walioshinda kina nani wale mabingwa?
mabingwa ni Madenge,
Madenge.
Madenge, nitakaa Madenge. Acha nikae kwenye ukweli.
Madenge FC
Ehe, acha nikae kwenye ukweli, nisumbuke sana.
au Raja au
Raja yuko
na Madenge wanasema wanataka wachukue mara tatu mfululizo.
Madenge. Madenge FC wa Magomeni wale.
Wamechukua mara mbili, wanataka wachukue mara tatu mfululizo.
Ndio. Sawa sawa.
Waondoke kabisa na kombe lenyewe.
Mimi nakaa hapo hapo. Ila Goms pia wako vizuri.
Na Gomsi wamerejea, ndio jana wamefungwa na Msisiri, lakini Gomsi mimi napenda the way wanavyoshangilia, wale hakuna kulala, wale wanakata matawi tu ya nini?
Wamerejea.
Wanazunguka na matawi ya miti mibichi, matawi ya miti.
Usiniambie.
Ndio hiyo ndio style yao. Nasikia hii Msisiri akina dada ndio wengi kweli kweli.
Msisiri eh?
Yeah.
Msisiri wengi sana.
Wanawake wengi eh? Basi hiyo timu itakuwa na vibe hiyo.
The five.
Hiyo timu lazima ijaze hiyo uwanjani.
Yeah, na watu wanaona, si unajua watu wanapenda sana utalii wa ndani, kwenda kuangalia nini kinachoendelea.
Sawa sawa. Na timu zangu zote hazipo.
Alafu unajua hamasa, usiniumizie.
Ndo maana yake.
Unakuwa una speed mpaka unajiuliza bwana hiki nini?
Na kukumbusha katika kumsherehekea na kumwezesha Malkia wa Nguvu, CRDB Bank Foundation kupitia programu yake ya Imbeju inatoa fursa ya uwezeshaji kwa wanawake kupitia mafunzo ya elimu ya fedha na ujasiriamali, ushauri, mitaji wezeshi kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara zao. Sasa kunufaika na programu ya Imbeju ya CRDB Bank Foundation, Malkia wa Nguvu anapaswa kuwa mjasiriamali mwenye umri wa miaka 18 mpaka 60, na vile vile unatakiwa kuwa katika kikundi kilichosajiliwa kwa muda wa miaka 3, huku wewe mwenyewe ukiwa katika kikundi cha kipindi cha angalau mwaka mmoja. Wewe mwenyewe kikundi kiwe miaka 3, lakini wewe mwenyewe angalau mwaka mmoja na kuendelea. Malkia wa Nguvu utashiriki mafunzo ya biashara ambayo yanaendeshwa na CRDB Bank Foundation na kisha kuwasilisha maombi rasmi ya uwezeshaji wa biashara kupitia katika tawi la benki ya CRDB lililokuwa karibu na wewe. Ewe Malkia wa Nguvu, weka uthubutu na jitihada katika biashara yako, kisha ipe nafasi Imbeju kutoka CRDB Bank Foundation iweke maarifa na mtaji wezeshi kukuza biashara yako. Kufahamu zaidi kuhusu programu ya Imbeju utapiga namba 08000008 au tuma ujumbe mfupi kwenda namba 15089 au tembelea kurasa za mitandao ya kijamii CRDB Bank Foundation. Tunakwambia Imbeju, mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake. Dawatini leo hii tunaanzia wapi Jose Mara? Ngoja turudi.
Ijumaa ingetoka.
Wow, karibu Recho, umepotea jamani.
Asante dada. Nikajua nimechelewa mwaya.
Hapana, ndo namalizia huyu mteja hapa. Sasa hivi nakuseti shoga. Hey, mbona leo mkoba umejaa hivyo? Tugawane maokoto hayo shoga.
Maokoto tena? Hapana, nimekuja na dawa zangu.
Wow, jamani we dada, ndio maana nywele zako ziko strong na kung'aa, na mi nataka kama hivyo.
Hii si Movit.
Yes, utanianza na Movit Relaxer, kisha utaniosha na Movit Shampoo. Zikaushe vizuri, alafu zipake mafuta mazuri ya Movit Avocado na unimalizie na hii Sheen Spray.
Dada, na mimi nianze upya na Movit.
Umesha seti shoga.
Movit inaimarisha na kulainisha nywele na kuweka mng'ao wa kudumu kwenye nywele zako wakati wote.
Movit inapatikana katika kila saluni, duka na supermarket karibu yako. Movit All Day Confidence.
Msimu huu wa Sabasaba, AzamTV imekuja kivingine, imekuletea ofa bab kubwa ya visimbuzi vyake, ambapo sasa kisimbuzi cha antena utakipata kwa shilingi 29,000 tu na 39,000 kisimbuzi na antena, na kisimbuzi cha dishi kwa shilingi 95,000 tu na 55 bila dishi. Ofa hii ni kuanzia tarehe 1 Julai hadi tarehe 15 Julai na imesambaa kwenye mikoa mitano yenye vijiji vyetu vya Sibanduki, Dar es Salaam maeneo ya Sabasaba, Simiyu, Bariadi, Tabora, Ipuli Mnadani, Mbeya, Kamwe stendi ya mabasi na Moshi stendi ya mabasi. Na ofa kabambe ndani ya Sabasaba, ukilipia kifurushi cha 25,000 kwa miezi mitatu utajipatia ofa ya sukari kilo 2 toka Bagamoyo Sugar. Jilambe na AzamTV ndani ya viwanja vya Sabasaba. Usibanduke na AzamTV. Tukutane Gulio. AzamTV, burudani kwa wote.
Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA imeweka kambi kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba Dar es Salaam. Mwaka huu 2024 kuna mambo mapya, mfumo mpya wa NeST, sheria mpya ya ununuzi wa umma na tumeuanza mwaka mpya wa fedha. Fika katika banda la PPRA Sabasaba Dar es Salaam tukuhudumie kuhusu mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektroniki NeST, sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na lolote kuhusu ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali. Njoo ujisajili kwenye mfumo wa NeST ili ushiriki tenda za serikali na changamoto zote zinatatuliwa hapa. Tumejipanga kukuhudumia, hakuna kukwama. Banda la PPRA lipo eneo la wazi kabisa, hatua chache baada ya kuingia geti kuu la viwanja vya Sabasaba upande wako wa kulia. PPRA Sabasaba 2024, kazi inaendelea.
Haya, Jose Mara, twenzetu.
Husna Abduli tupo.
Tupo naona, samahani. Samahani sana, nimetaka kwa wadau. So kwa spidi hizi jamani, naomba sasa nigeukie YouTube channel yetu ya Clouds Media niwaone wale ambao nitakuwa nimebahatika kuwaona, akiwemo Isaac Mremi, Blair, akiwemo Lovard, akiwemo Mama G, Fred Boy 360, akiwemo Shazma, Matias Derrick, Jamal Ahmad, Salma Ngwila kutokea 104.4 kule Dodoma, akiwemo Anatolio Des nini jamani?
Unaona shughuli.
Ya, jina limekimbia. Msauzi Boy, Sharifa Mandimu, okay, akiwemo Jacqueline John, Moradi, Halima Masai, okay, Athumani, Jackson Rogatus tena, Moradi, Sauda Wandi, James Brown 255, okay, Sam Clever nawe nimekuona, Octavian nimekuona, Junior TZ, Jamal Ahmad, karibuni sana dawatini, Exaud, pamoja na Peter, pamoja na Muna, karibuni sana dawatini kwenye Zilizokiki Ijumaa ya leo ambayo inanogeshwa na Melody Mbassa hapa kwenye Leo Tena. Bado hatujaanza kupiga naye story. Mwanzoni tuliweza kumtambulisha tu. Masatindo, unafahamu wimbo wa Bebe Extra
Bebe Extra.
wa Melody Mbassa?
Hapana, nyimbo zake zifahamu lakini sijui huyu. Lakini
Nyimbo zake unazifahamu, hujui majina?
majina, lakini Melody Mbassa najua ni msanii, lakini ni mmoja na anapiga sana kopi pia.
Anapiga sana kwa.
Anapiga kopi.
Hivi anapiga sana kopi eh?
Kwa sababu nishamuona siku moja anaimba wimbo wa Papi Kocha, utadhani ndio mwenyewe. Alafu najua nilidhani mimi ni Mkongomani, kumbe ni Mbongo. Anaimba, ana lafudhi ya Kikongo kabisa nyimbo akizimba. Yeah, of course, yeah.
Na akiimba nyimbo za Michael Jackson utakimbia.
Usiniambie. Atatuimbia zote hapa. Ana gitaa, ana kinanda, yuko full. Yaani hapa sisi ukishamaliza wewe tu Master Tindwa
Yeah.
Yeah.
ni burudani mpaka kwa heri.
Kumbe ndio maana nimeona kinanda kimefungwa na kinalia leo ndani huko Jose.
Au ulijua alikuwa
Nilifikiri Jose kinalia huko ndani.
au ukajua mzee Yusuf.
Ataingia na Jose Mara humo humo.
Nilijua Jose Mara.
Yaani hapa leo tena leo tumeipeleka kwenye hilo burudani.
Yeah, okay.
Yeah, burudani.
Tunafunga shule leo. Tangu Jumatatu kazi ni nyingi, na huko waliko vivyo tumewaambia leo siwe ile ngumu sana. Leo ni burudani.
Leo ingia toka leo.
Tunapata story ya wimbo alafu tunapata na burudani yake hapa.
mpaka tutakaposema kwa heri.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunakungoja wewe tu hapa Master Tindwa. Ehe, tulivamie hili dawati alafu ni burudani pamoja na story. Lakini unakumbuka kwamba ndo huyo alikuwa anaimba nyimbo za kitoto kipindi kile? Nyimbo za kitoto. Kwani lakini aliimba nyingi sana. Japo alikuwa na album. Ndo msanii wa
Okay.
Zilikuwa zina nyimbo 8 zile.
kwanza ambaye alitoa album. Mwenyewe anakuambia nyimbo 8, album ya watoto. Kipindi kile akiwa mtoto, na anasema wimbo ule wa Toto Party aliuimba akiwa na miaka 11. Toto Party, Toto Party, Toto Party nini nini nini.
Ah, ile party, toto party, okay.
Sijui nini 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 nini.
Yeah.
Yeye show zake anakuambia alikuwa akizifanya sana kwenye mashule, ma graduation, kwenye vipaimara, kwenye mikutano fulani ambayo message yake inakuwa labda kama hivyo mama na mtoto na nini, siku ya watoto, siku ya nini, kala sana hizo hela.
Yeah.
Sasa kutoka kule na kuja kwenye mziki wa kiutu uzima moja kwa moja, badala ya kuanguka hapa katikati kwenye Bongo Flava ni nini?
Nini kilichopelekea
Huo Bebe Extra, kwa sababu leo tumesema burudani sana, tunakugusisha kidogo tu Master Tindwa kwa ajili
kwa ajili ya master?
Mikononi naweka moyo wangu, nikomboe kwenye dhiki na faraja, tuwe pamoja.
ya shaujua wimbo.
Naamini busara yangu na yako itatulinda mbele ya wale wasiopenda. Lazizi, wewe ndiye mchungaji wangu, utanichunga jangwani na hata vichakani, nitembeze kwenye malisho mabichi na mahali pa kupumzika kando ya maji. Naamini busara yangu na yako.
Sasa ukiambia Mkongo tunakubali kabisa wewe.
Sasa
Kituo ndo kimekuja hapa. Tulikuwa tunasubiri kituo.
Nimempata.
Master ulivyonikata jicho na kunyambia, ina maana wewe kazi wewe hujui. Umenikata jicho la dunia.
Kalfesha Master Tindwa wimbo ulipoanza tukataka kuvamia maiki.
Yeah.
Hajakwambia sikilizaji, naujua. Nikakwambia subiri wimbo na kituo huo.
Yeah. Yeah.
Ushaelewa. Kwa hiyo ndio tuko naye hapa.
Sawa, tuko naye leo.
Yeah. Kwa hiyo tuko naye. Leo Ijumaa inakuwa ingia toka, na jana nilizungumza moja kati ya tukio la kijana Ramadhani Saleh mwenye umri wa miaka 19. Ramadhani Juma Swalehe kutokea mkoani Manyara.
Arusha. Manyara, sorry.
Alizungumza kuhusiana na tukio la yeye kutakiwa kuporwa pikipiki yake, na aliporwa mmoja kati ya wale wahalifu, kwa sababu walikuwa wawili, mmoja ambaye alikimbia na bodaboda, alafu mmoja ambaye aliweza kupambana naye. Na nakumbuka Husna aliniambia kabisa kwamba bwana yule ambaye alipambana na huyu kijana alifikishwa katika kituo cha polisi. Nikakwambia yule kijana wakati amemshika wanaelekea kituo cha polisi kwa sababu haikuwa mbali sana,
Wakatokea wananchi wenye hasira kali.
wakatokea wananchi wenye hasira kali wakamshambulia yule mhalifu yule kijana, na mpaka wakamchoma moto, kitu ambacho kilipelekea kupoteza uhai wake.
Hazipoi hasira zao.
Na uweze amini, jana nikaona kwenye mitandao ya kijamii jeshi la polisi mkoani Manyara limesema linawasaka vijana wa bodaboda waliohusika na mauaji ya kijana anadaiwa kuhusika na wizi wa pikipiki kwa kumpiga na kumchoma moto hadi kufa.
No.
Na nilikuwa nikifuatilia taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, Kamanda George Katabazi, ambaye alikuwa akitoa kifafanuzi kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea Julai mosi 2024 saa 6:30 mchana katika mtaa wa Wangwalai, kata Babati, wilaya Babati huko mkoani Manyara. Ushanifahamu eh?
Ndio.
Sasa polisi wameingia site. Na jana nilikuwa natoa rai kwa wananchi, jamani, msijichukulie sheria mkononi. Pindi ambapo unaona huyu ni mhalifu, basi mchukue mpeleke sehemu husika. Ushanifahamu Husna eh? Sasa hivi itakuwa kuishi kwa mashaka. Na unajua kuna wakati mwingine mtu anajiuliza kwamba endapo unaweza kawa umeshiriki au umekamatwa katika mazingira yenye viashiria kwamba unahusika na tukio hilo, sheria inafafanua vipi? Na sisi hatuchoki kutoa elimu hiyo, kwa sababu kama tunazungumza, kama tunatoa rai, kama tunawashauri wananchi, sawa, unaweza kawa umechukizwa. Unaona kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba wewe Jose unavyozungumza hivyo hujawahi kuibiwa, ndio maana huna uchungu wa kuibiwa. Sio kweli.
Mtu tunamalizana naye tu. Polisi tutapoteza muda.
Tunamalizana naye tu.
Lakini unajua Jose, pia hiyo ina faida nyingi sana. Kuna hilo la kusema kwamba kwa nini tusimalizane naye, unaona?
Yeah.
Lakini je, kila unayemalizana naye ni mwizi?
Ni mwizi.
Kwa sababu ikiwa mazingira yataruhusiwa hivyo, itakuwa unakutana naye unamalizana naye tayari wakashaondoka, watakufa watu wasiokuwa na hatia. Kama unakumbuka kwenye kampeni yetu ya Mama ni Mama, wakati tunatafuta watu wanaotafuta mama, kuna baba alitoa mfano akatuambia muulizeni huyo mwanamke ambaye tulizungumza naye kwamba mtoto amezuiliwa na babake.
Yeah.
Kwamba anasema alimwagiza, story ilikuwa ndefu, lakini anasema alimwagiza bodaboda baada ya kuona mamake yupo, mtoto sio na baba, baba akamwagiza bodaboda amchukue mtoto ampeleke akakutane na mamake, akishamaliza kukutana na mamake hapo stendi afanye nini?
Amrejeshi.
Amrejeshe.
Amrejeshe.
Lakini anakwambia alivyompeleka yule mtoto bodaboda, alivyoshuka wakati anazungumza na mama, mtoto anaongea na mama, bodaboda kwenye kumchukua mtoto kuondoka, dada akamuitia mwizi.
Ubungo tu hapo juu.
Kijiji cha watu kilichojaa.
Kuisafisha kwamba mimi sio mwizi, kaniki na sabuni ya unga.
Unajua kapambana kiasi gani yule bodaboda mpaka kutoka salama. Sasa ingelikuwa maisha ya kila anayepambana na mwizi tumemalizana naye, tutakuja kupoteza maisha ya watu ambao hawana hatia, kwa sababu wakati mwingine watu wana panic tu. Mtu akiona vipi anapiga kelele tu. Watu wana sababu nyingi, na hizo sababu sio moja, tumeshazisikia.
Yeah. Yeah.
Na watu wengi wanaovamia kwenye kushambulia hawajui.
Hawajui.
Na wachache au wengi wao wanaovamia wakati wa kushambulia ni mmoja naye ashakutana na matukio, aidha amesha kuibiwa ama kuporwa, ana hasira zake, sababu nikimsikia mwizi simwachi hivi hivi.
Anamalizia pale. Ndio maana yake.
Kumbe yule anayepiga kelele za mwizi wala sio mwizi ya.
Ukute mwingine sio. Sasa wewe unajuaje ndio ama sio? Licha ya kwamba hutakiwi kuua ndio, lakini pia una hakika kila atakayepiga kelele za mwizi akimaanisha ni mwizi. Kwa sababu zinakuwa zipo nyingi, tusijichukulie sheria mkononi.
Sasa yupo mwanasheria hapo, wakili msomi kabisa Edwin Mgambila, ambaye anatufafanulia kitendo cha wewe kukutwa katika mazingira hayo ya kushiriki kwa mtuhumiwa ama mwizi ambaye anashambuliwa mpaka kupoteza maisha, alafu wewe ukakamatwa katika mazingira hayo. Sheria inatafsiri vipi katika kesi kama hii?
Kwa mujibu wa sheria kanuni za adhabu sura ya 16 sheria za Tanzania, hilo ni kosa la jinai, hiyo ni mauaji, ni homicide. Kama umesikia kosa linaitwa murder kwa mujibu wa kifungu cha 197 ya sheria hiyo inayoitaja.
Ndio.
Hawa watu wamemurder huyo, wamefanya kosa linaitwa murder, hiyo ni culpable homicide tunaita, ambayo tunaangalia mambo ili kudhibitisha kwamba kuna kosa hilo limefanyika. Tunaangalia mambo matatu. La kwanza tunaangalia kwamba kuna mwili wa marehemu, kuna watu waliokufa au kuna mtu amekufa. Cha pili tunaangalia watuhumiwa wanaohusishwa na kifo cha hao watu, yaani kwamba it's not a natural death. Na cha tatu tunaangalia kuna kitu inaitwa malice aforethought, kifungu cha 201 cha sheria ya kanuni za adhabu, kwamba je, hawa watu waliua kwa makusudi ama ilikuwa sio makusudi? Kwa hiyo ikibainika kwamba ilikuwa ni makusudi, ukaestablish kwamba hawa watu waliua kwa makusudi kama hiyo, inaonyesha kwamba hawa watu walimshambulia kwa makusudi, basi kosa la murder linakuwa limekamilika kwa mujibu wa kifungu cha 197, na adhabu yake ni adhabu ya kufungwa, kifungu cha kunyongwa hadi kufa. Kuna kitu kinaitwa common intention kwenye sheria. Common intention maana yake lenu lilikuwa ni moja, kundi zima lenu lilikuwa ni moja, ambao ni kumuua huyo mtu.
Okay.
Mmesikia sheria. Kwa hiyo kuto kujua sheria
Sio excuse.
tunakumbushana tu.
Ignorance of law does not afford an excuse. Kutojua sheria akifanya wewe upate msamaha kwa sababu si sheria.
Hukuwa unajua. Mimi sikuwa najua.
Sikujua. Neno sikujua huja mwisho wa safari. Kwa hiyo tunakumbushana tu. Kwa hiyo ambaye ukisikia bwana huyo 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 usiku, basi hakikisha sawa, hata kama utoa ushirikiano mpeleke sehemu husika. Ushanifahamu eh? Sio kwanza kushiriki kushambulia mpaka kupelekea mhusika kupoteza maisha.
Kwa hiyo hata yule huyo huyo kila siku huyo huyo kila siku huyo huyo yule naye hairuhusiwi pia.
Na wewe unakuwa na kesi nyingine sasa.
Hairuhusiwi. Hakuna sehemu ambako haruhusiwi.
Kwa sababu pia unahamasisha, unafikiri huyo unaposema huyo unategemea nini?
Yaani huyo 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 hapo mmempeleka polisi. Kesho kutwa huyo huyo mmempeleka polisi.
Huyo mtu mmoja.
Huyo huyo mmempeleka polisi. Mara tatu mara nne hivi huyo mmempeleka polisi.
Hapo no comment.
Huyo huyo hata mara 100 mpelekeni polisi.
Shida iko wapi?
Yeye tu kila siku.
Kwa sababu shida inakujaga Husna. Kwa nini Masa anasema kwamba huyo huyo kila siku, huyo huyo kila siku, huyo huyo kila siku? Changamoto yake inakuwa nyinyi ambao mnampeleka, mmemfikisha pale, hamtoi ushirikiano mahakamani, hamtaki kujua mwendelezo wa kesi yenu.
Alafu amtoe ushirikiano mwingine.
Watu waga wanachoka.
Ushaelewa? Yaani kitendo cha nyinyi kuto kushiriki kwenda mahakamani, tarehe inatajwa na nini, hamwendi, basi hakimu anamwachia kwa sababu nyewe walalamikaji hamtokei. Sasa mwenyewe akirudi tena uswahilini, mnaendelea tena huyo huyo, mkienda kule hamtokei, huyo huyo, basi itafika mpaka mara 100, huyo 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 huyo.
Ndio maana yake.
Mpaka atageuka jiwe.
Sasa mpaka kuna mmoja ataamua kwamba niache. Na mmoja ataamua tuache. Alafu kesi kama hii inanikumbusha Mbezi Jogoo.
Labda hiyo pia inaweza ikawa na kipengele chake. Samahani nimekukatisha. Hiyo pia inaweza ikawa na kipengele chake pia. Siku moja tukawauliza.
Kwamba huyo huyo kaenda karudi.
Yaani inapokuwa huyo huyo zaidi hata mara tatu. Utaratibu unakuwa ule ule au inabidi ubadilike sasa?
Utaratibu hiyo kwenye sheria ama jeshi la polisi au kituo chenyewe.
Jeshi la polisi, natamani kujua jeshi la polisi kwa mtu kama huyo anavyosema Master Tindwa, wewe zaidi ya mara tatu.
Hivi aweza kashtakiwa
Maana mpaka wanakujua.
Sasa kuna mashtaka anashtakiwa na jamhuri au jamhuri imshtaki huyo mtu kama huyo.
Hiyo sasa ndo hatujui.
Husna, jana tulizungumza kuhusiana na kinachoendelea kule Korea Kusini kwa baadhi ya Bongo Movie, wasanii hawa filamu ambao wapo kule, na nimeona bado ushirikiano unaendelea, na kama wewe umefuatilia katika mitandao ya kijamii umeweza kuona jinsi ambavyo Tanzania imechaguliwa kuwa nchi ya kwanza Afrika kufanya movie na South Korea.
Asante.
Nimeona jana katika mkutano wa wasanii ambako alisemwa na rais wa filamu Korea kule Korea Kusini Yang Jong-kon, wakati akizungumza na waigizaji wakubwa kutoka Tanzania. Umeshanifahamu eh? Kwa hiyo haya ni mapya ambayo yametokea. Nafikiri hii imelipa baada ya ile tour. Ushanifahamu eh? Sasa producer wetu Bwana Hussein bin Ali alimtafuta mmoja kati ya waigizaji ambao yupo kule, Gertrude, kama jana tulivyozungumzia kuwataja hapa, ambaye anashare kuhusiana na mafanikio ya tour yao nchini Korea, lakini pia mafanikio ya kufika wapi na wapi kujifunza kama wasanii wa filamu.
Gertrude Mwita.
Mwita
Well, kwa mimi ni mmoja kati ya wale waigizaji waliokuja Korea kwa ajili ya kujifunza na kuona namna gani tuna uwezo wa kuifikisha tasnia yetu sawa sawa na mama alivyotuahidi. Well, fursa ni nzuri sana ambayo tumeweza kuipata kama wasanii na tumekuja kujifunza. Kiukweli tulioyakuta Korea ndio wameanza muda mrefu, lakini ni mengi sana ya kujifunza. Tumekuja kujifunza namna gani wanaandaa kazi zao, ni kamera zipi wanazitumia, sounds gani wanaziweka, madarasa gani wanajifunza hayo yote, kwa sababu pia kuna vyuo huku wanafundisha namna ya kutengeneza filamu, wanawasaidia pia watu wa bara la Asia wa kujifunza ni namna gani wanaweza kutengeneza filamu, wanaweza kuwa maproducer wakubwa na wakashinda tuzo mbalimbali duniani. So ni fursa nzuri sana kama sisi wasanii wa Tanzania tumekuja huku, tumekutana na waandaaji, tumekutana na wakurugenzi wa makampuni ya uandaaji wa filamu, tumekutana na walimu au maprofesa walioko mavyuoni, wameweza kutunoa kwa namna moja au nyingine, na tumeona kwa vitendo, sio tu kwamba tumeingia darasani, lakini pia wenzetu wana LD screens ambazo ni kubwa zinazoonyesha kila kitu. Yani mfano mnaweza tukashuti sisi, nakumbuka wanasema kwamba kwa walipofikia sasa hivi hawana haja ya kwenda kushuti barabarani kama sisi tunavyoenda kushuti kwenye magari yetu, sini zetu zinaandikwa barabarani, inabidi tuendeshe gari kweli, lakini wao hawafanyi kitu kama hicho tena, wameshapita kwenye hiyo stage.
Huyu ni Gertrude Mwita.
Gertrude Mwita akizungumzia kuhusiana na ushirikiano na yale ambayo wameweza kujifunza, lakini pia kwa wenzao jinsi ambavyo wameshatoka hatua zile za location. Ukihitaji kuendesha gari barabarani basi hawaendi sasa hivi barabarani, wanaishia kwenye zile studio za ndani, blue screen. Yani gari inakuwa inaendeshwa ndani ya studio.
Okay.
Ushaona gari inawashwa, pigwa upepo dunia. Watu wana edit, wanaingia kwenye wanaingia kwa barabarani na vitu kama hivyo.
Unaonekana uko kwenye gari na
Kwa hiyo sasa hivi watu wametoka katika location hizo za kuumizana, mimi naweza za kuumizana. Maana unaweza kaenda barabarani kweli, alafu labda mkakodisha barabara. Huwezi kujua barabarani, kila mtu ana akili yake.
ila kwenye hilo sijui labda nitakuwa na mawazo tofauti. Kuna muda naona kama maendeleo yasituumize pia. Kwa sababu gari ukiendesha studio na gari ukiingia kweli barabarani tunaona vibao unavipita ubenazomozi wapi wapi
Beneditiwa vile.
Hata vile navyo vinawekwa pia hujui kama na huwezi kujua kama hii ameedit au hii yenyewe.
vinaeditiwa vinawekwa.
Kwa sababu ule uhalisia wenyewe unauona kweli.
Na kwa sababu Husna, ukiangalia movie, ukiangalia behind the scene ya movie kama Titanic, unaweza ukachoka. Yaani unaweza ukachoka mwanzo mwisho, kwa sababu ile Titanic yote imekitiwa kwenye swimming pool. Unaona balaa lote lile. Watu wamemaliza kwenye swimming pool. Ni ma effect dunia.
Lakini ukienda kweli site unaweza kukutana na kitu tofauti pia.
Wewe tafute bahari kama vile maporomoko na mawimbi kama yale.
Sasa kwenye bahari na kuelewa kwa sababu utaipata vipi hiyo kina cha bahari utakipata vipi?
Watu wakupeleke deep sea. Kina.
Kwenye bahari na kuelewa.
Na hata kwenye magari.
Ila kuna baadhi ya vitu vibaki bwana.
Lakini hata kwenda Magomeni hapo inabidi uende nini utumie blue screen.
Nenda Magomeni bwana tukuone bwana.
Magomeni sio kweli. Kama vinawezekana, unajua hivi vitu vyote ni gharama.
Labda ngoja nikwambie kitu. Script inataka kitu ambacho kwenye mazingira ya kawaida hakiwezekani. Labda kama hivyo unavyosema unataka kina cha bahari. Unakipata vipi labda kina cha bahari?
Hata barabara Husna.
Sasa barabara si zipo tu.
Unataka upande si daraja la Mfugale ile inabidi uende blue screen. Unaenda hapo unapanda tu mara moja fresh.
Suna ndio hicho nilichokuwa nakisema mimi. Sawa, maendeleo kuna muda kama yasituguse sana kwenye vitu ambavyo nafikiri kwenye uhalisia vitakuwa vitamu zaidi. Japo sawa utaedit itakuwa kama vipi? Kwani editing kwenye hizo tu. Si kwenye sehemu nyingi kuna editing sasa hivi.
Yeah.
Wewe ni matangazo kwenye mitandao kwamba unapigwa picha mazingira yote unayotaka. Unaenda unapigwa picha studio master, kama unataka tukuone uko Uingereza tunakuona.
Yeah.
Si ndio?
Lakini teknolojia ya wenzetu imekuwa kubwa sana.
Imekuwa kubwa.
Imekuwa kubwa sana.
Sawa, kwenye vitu ambavyo vishindikani, vinashindikana ni kweli. Kwenye vepesi unatakiwa kwenda kwa Mfugale, nenda kwa Mfugale bwana.
Umeenda Morogoro Road, unataka uchukue take 1, director ataka uchukue take 2, take 3. Mmekaa pale, linatokea Heche, limetokea Kariakoo, Eicha, linawahi Kimara Bonyokwa.
Icha.
Si unanielewa?
Tulione pia, tunataka uhalisia.
Ushaelewa?
Lakini sawa, nakubali kwa sababu kuna baadhi ya mazingira yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo kwenye hiyo itakuwa inasaidia. Kwa sababu sio kila sehemu ina kibali.
Na hilo
Kuna baadhi ya maeneo hayana vibali.
Yeah.
na kwa mfano hata hizi leseni. Kwa kuna unaweza kuwa na leseni hapa kwenda nchi nyingine hauna leseni ya kuendesha gari katika nchi husika.
Sawa.
Kutokana na nini na ile bima yake. Kwa hiyo kwa mfano unaenda Uingereza wanakuweka katika blue screen, wewe upo Uingereza una drive.
Sawa. Unafanya mambo yako.
Yeah.
Hiyo movie inayokuja sasa kati ya Watanzania na
Mimi inakuja na ushirikiano wa Korea.
Wa Korea. Umeuliza swali hapo.
nimeuliza swali, ndio naliuliza kwa sauti, lugha gani itatumika? Maana script inachorwa mapema.
Wataangalia uwiano, pengine Kiingereza, pengine utakuta labda watafanya Kiswahili, watafanya Korea,
Wasanii wetu wote wanajua Kiingereza?
So Google ipo, Google nini?
dubbing za. Alafu Kiingereza
Google Translate
No, unaongea Kiswahili alafu kule ndio nini?
ina tafsiri dubbing, labda wa dub.
dubbing.
Yeah.
Maana sasa hivi tunafuatilia movie za Kikorea au Uturuki wapi tunaelewa kwa sababu dubbing inakuwa
Alafu Kiingereza cha kukariri Husna kinakuaga kipo hivyo. Yaani akinaga mlima hivyo.
cha kuigiza lazima uchanganye maneno Semara.
Cha kuigiza, cha kupewa, cha kupewa, cha kuandikiwa hivi, alafu ukapita.
Kwa sababu hofu yangu isije ikaja sasa wanaojua Kiingereza ndio watakaoingia kwenye.
Ndio. No, ni advantage.
Sasa ukishasema wanaojua ni advantage sawa, lakini sasa kuna character ya mtu ambaye Kiingereza hakijui, lakini huyo ndo alikuwa mtamu.
Yeah, oh yeah. Yeah. Na kwa ile hapo ndo fundi katika
Yeah.
Ndo maana yake.
ile eneo.
Na wala isimbane kwamba kwa sababu haongei Kiingereza kaonekana vipi. Hapana, atakiwa aongee Kiswahili. Mbona sisi tunaangalia movie Waturuki wanaongea lugha zao? Mbona tumeanza kuangalia Mr India tangu kipindi hicho wanaongea Kihindi na tulikuwa
Yeah.
Wanaweza bwana Husna.
tunaelewa.
Wanaweza.
Na au dabi. Nami unajua mimi nachekaga sana dabi.
Au wanaweza wakaandikiwa kile Kiingereza cha kuongea cha kuandikiwa. Ndio unajua kuna
Yaani mimi maoni yangu tusibanwe.
Yeah, tu yao,
Tusibanwe.
Yaani maoni yangu tusibanwe.
yeah. Kila mtu awe na mother language
Awe of course
Madam.
kusudi aje ajinafasi. Alafu hao watakaenda kuangalia movie watatafuta kwa lugha yao.
ajiachie,
Kwa mfano sisi tunavyohangaika sasa hivi lugha za Korea za nini, sio dubbing wanafanya.
watatafsiri wao. Kama tunavyohangaika ndio maana yake.
Wewe una maneno
Kuna sehemu yani kama unataka kumkaripia mtu afu inashindikana.
nimecheka siku moja, wewe una maneno mengi kama Haji Manara. Katika dubbing.
Mchina wewe.
We Mchina, wewe una maneno mengi kama Haji Manara.
Usiletee utopolo hapa.
Maoni yangu tusibanwe na vile vile tusiwe yani tusichaguliwe sana kwamba anayeongea lugha hii ndo aende, yani tusibanwe kwa sababu wenzetu wako huru na sisi tuwe huru tu, mtu azungumze vile ambavyo anaona kitu kinaweza kikafanyika.
Nimekuelewa Husna, nimekuelewa.
Unajua?
Sawa.
Ehe.
Karibu sana Master, na jana nimeona klabu ya Young Africa naona kama wanaboresha. Nimeona watu wamepewa mkataba, lakini kuna watu wengine kama mkono wa kwaheri umekuwa umewahusu. Lakini lingine nimeona makundi yamepangwa kuelekea ile AFCON ambayo itafanyika Morocco
Ya AFCON ya 2025 Morocco, na itafanyika mwezi Disemba 2025.
Disemba.
Na mimi nimependa kwa Young Africa the way wanavyofanya. Wanachofanya wao kwanza sio unatafuta watu wapya kuwapa mikataba. Wakati wa zamani wengine mikataba imeisha au hawana mikataba.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sio unatafuta watu wapya kuwapa mikataba. Wakati wa zamani wengine ambao upo nao hawana mikataba.
Hawana mikataba yani.
Walichofanya ni kuboreshia kwanza mikataba.
Kuboresha ndani.
Kwa hiyo jana wametangaza goalkeeper Msheri amekula nondo mpaka mwaka 2027. Hali kadhalika mchezaji mwingine ambaye jana wamemtangaza kwamba atakula, juzi tumemwona kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini jana pia na tumemwona pia goalkeeper Diarra alichukua miaka miwili, na jana Msheri na wawili wametangazwa jana kwamba wamechukua kandarasi mpaka mwaka 2027. Na Kibabage yule alichukuliwa kwa mkopo kutoka Singida.
Kibabage. Ndio.
Kwa hiyo unaona wamempa mkataba wa miaka mitatu, kwa hiyo rasmi amesajiliwa na ni mchezaji wa Young Africa mpaka mwaka 2027. Kwa hiyo na nikupe breaking news na ni Husna.
Nipe breaking news.
Yanga bado wanasajili.
Bado.
Leo hii kuna taarifa ambazo zimeingia kwamba deal done kwa Jean Baleke.
He.
Kamata hiyo.
Hiyo tena kiboko.
Unamjua Baleke lakini?
Namjua. Baleke alikuwa Simba. Wakamalizana naye. Sijui alienda wapi sijui.
Yule alikuwa mchezaji wa TP Mazembe. Simba wakachukua kwa mkopo. Baadaye klabu yenyewe ikaopt kumrejesha na pia wakamtoa kwa mkopo. Alienda Morocco, nchi za Kiarabu hapa alienda. Kwa sasa nasikia kwamba huyu mtu na alikuwa mjini hapa. Ligi kabla mechi za mwisho za ligi alikuwa hapa mjini. Nasikia Yanga wamemalizana naye. Lakini hizi ni tetesi, wenyewe hawaja confirm bado.
Tetesi.
Tetesi za usajili kwa Jean Baleke, green and yellow.
Jean Baleke.
Na hii inatoa fursa kwa wajina wako Joseph Guede kumpa mlango wa kutokea. Okra tayari shampa mlango wa kutokea. Guede na nasikia Skudu naye. Hao wote ni wale wachezaji ambao Lomalisa wa kimataifa hao.
Wote wanaondoka.
Ya wanaondoka. Kwa hiyo maingizo mapya ndio hayo, kaingia Chama, nasikia Baleke naye. Naona picha inasambaa sana ya Chama na Baleke wanashangilia goli kwa pamoja wakiwa Simba. Unaelewa eh? Wengine wanaandika sisi ni people tutakutana tu, mambo mengi wanaandika, lakini taarifa ndio hizo zimesambaa kwamba Young Africa wamefanya usajili kwa Jean Baleke. Na kuhusiana na national team, timu ya taifa, I mean, jana kulitokea na kupangwa makundi ya kuwania kufuzu kwa michuano ya AFCON 2025. Najua AFCON 2027 sisi tiketi tunayo na sisi waandaaji. Kwa hiyo moja ya timu ambayo itashiriki ni Tanzania. Lakini kabla ya 27 kuna michuano mingine itafanyika Morocco 2025. Kwa hiyo jana wametoa makundi ya ile qualification kwa ajili ya kuqualify. Tanzania tupo kundi H sambamba na DR Congo ya kina Mayele, ya kina Inonga, lakini pia tunao Guinea Conakry, alafu tunao Ethiopia. Wote tupo katika kundi moja. Na kila kundi timu mbili za juu zinafuzu kuelekea katika michuano hii ya CHAN, ya kwanza na ya pili inafuzu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ndo pa kupambanua na kutafuta nafasi, na sio siri, ili tufanye vema na tupatie ile vibe ya 2027, 2025 inapaswa tuwepo. Yaani tupambane pambanavyo, 2025 tuwepo ili tupe nafasi ya kutengeneza timu yetu vizuri kuelekea 2027, kwa sababu itakuwa sio jambo jema ama itakuwa sio vizuri kwamba sisi tumepata nafasi kama wenyeji, lakini wenyeji tunafanya vibaya katika michuano ile ya AFCON.
2027.
Kwa hiyo ili tupate timu iliyo bora 2025 ndio iwe kama kipimo chetu kwamba je, tuna mwelekeo wote ama tuna mapengo gani ya kuyaziba ili 27 tukafanye vizuri. Hata tukiandaa kikosi kwa sasa wachezaji hawa tukaanza kuwatumia kuwaangalia katika 2025 ili 2027 tuwe na matumaini kama kikosi chetu kina uwezo kufika robo, nusu, makundi ama kinaweza kufika mpaka finali.
Sawa sawa. Kuna hili ambalo kwa nazungumza jana kuhusiana na mchezaji beki Lawi wa kutokea Coast kwamba fedha ambazo Coast walizichukua zimerudishwa.
Tangia tarehe 18 isharudishwa hizo.
Imesharudishwa.
Milioni 200. Simba wali deposit katika akaunti ya Coast milioni 180. Hii milioni 2 walitoa siku ya kusajili ile walikabidhiwa pale mkononi, lakini 180 wakaitia katika akaunti kwa sababu makubaliano yalikuwa milioni 200. Lakini Coast wameirejesha. Na
Wanairejesha ikiwa mchezaji alisaini mkataba.
mchezaji tayari alishadondoka. Alishadondoka. Na kudondoka means alisha sign.
Sasa kitendo cha kurudisha fedha ina maana inavunja automatically ule mkataba au kipi ni kipi?
Yaani kwanza mchezaji amesha ripoti kambini kwa Coast. Wapo kambini wanajiwinda na michuano ya Kagame. Huyu mchezaji Rami Kilawi yupo kambini Coast Union.
Master, nakumbuka juzi ulisema hapa.
Simba walitangaza yeye.
Juzi ulisema kwamba majuzi yale kabla zile picha za Chama zikionyesha
Yeah. Yeah. Anasinya.
anasinya kabisa. Na Gea alisema hapa, jamani, hili sameweka pesa mpaka na wino. Wewe ukasema kama ile picha tunaonyeshwa ni kweli
Dole gumba.
Yeah.
amesaini
Chama atachezea Yanga.
Chama cha Yanga.
Yes, na jana juzi wakathibitisha.
Vinginevyo ni kwamba anaweza akapata shida kupitia TFF.
Yeah.
Vipi kuhusiana na swala la mchezaji huyu?
Lawi alisaini Simba. Simba wenyewe kama wataamua wafuatilie, Lawi atachezea Simba. Simba kama atafuatilia, Lawi atachezea Simba. Ila Simba sometimes watu waachane naye, kwa kuwa amerusha hela zetu na mchezaji ashaanza magorogoso mapema, tuachane naye, atabakia kosa.
No.
Lakini Simba akisema anyway huyu tunakwenda ngadu kwa ngadu, anachezea Simba kwa sababu kila kitu kilikuwa tayari. Unajua kuchelewesha kumpa kutoa kwa sababu walikubaliana mpaka tarehe 30 mwezi Mei ndio wa Simba wamalize kiasi kilichosalia. Walitoa kwa installment, walitoa milioni 80, baadaye wameingiza katika akaunti ya Coast, baadaye wakaingiza milioni 100, kuweka ile 20 plus 80 plus 100 kuweka 200. Waliingiza tarehe 10 ya mwezi Juni. Siku 10 baada ya yale makubaliano kwamba hii tutamaliza fulani. Yaani sasa umeenda kupanga nyumba kwa msisiri kwamba nimetoa hii hapa, hiyo nyingine nitamalizia tarehe fulani. Hiyo tarehe ukwenda, lakini baadaye ukaenda mzigo wako mzee uwapo. Akaambia akarudisha kile chumba.
Sasa iko hivi.
Ehe.
Ikiwa Simba watang'ang'ania yule mchezaji akaja Simba, itakuwa ni afya kwa mchezaji kuitumikia Simba.
Yeah. Lengo la mchezaji kwenda Simba ujue. Najua mawazo ya mchezaji sasa hivi kwa hiyo yupo Coast, lakini mimi na uvaa na ni mawazo yake yupo Simba. Coast kule yupo kisheria tu.
Asante sana Master, leo Ijumaa inakuwa genge ya toka.
Malizia kiporo cha Simba.
Cha Simba vipi?
Ehe.
Wamesema wanashusha mashine ya dhahabu saa 8 mchana leo.
Tusubiri mashine ya dhahabu saa 8 mchana.
Wewe si una tetesi za Baleke, umetuambia kabla bado.
Ehe.
Unavyoona mashine gani ya dhahabu inaushuka saa 8 mchana?
Sija hiyo kwa kweli si hapo ni tetesi zangu bado haijanasa bado.
Wako vizuri basi Simba kwenye
Yeah, wapo vizuri.
Na nakwambia Husna, Simba wako vizuri.
kuficha mambo yao eh?
Jana walisema wanamtambulisha kuna mchezaji ambaye alimtambulisha Master, ulimuona yule beki yule?
Yeah, beki Abdurazak Hamza.
Watu wote walibashiri mtu mwingine kabisa. Yaani kila comment wakija ilikuwa inamtaja mchezaji mwingine kabisa.
Na hata
Na aliyetajwa mwingine.
Na akaja mtu mwingine.
jana Simba wameenda kuingia mkataba sio na kampuni gani huko. Watu jioni tuna jambo letu saa ngapi wakajua wanaenda kumtambulisha Fei. Haya, kumbe kwenda kufanya jambo lingine kabisa.
Okay. Kwa hiyo Simba wanavifua.
Yes, kidogo.
Safari vifua vipi?
Inaonekana mambo ya Simba kama vile hayavujivuji sana.
Hayavujivuji sana pamoja yanavuja pia. Yanavujivuji na yanavuja lakini mimi hili nimekuwa mwazi kwamba hili sijali hilo la baki limevuja na sisi tumeliona.
Sasa wewe nivujishie hapa saa 8 kuna nini? Lakini ushatuambia Baleke anakuja. Limevuja. Kwa hiyo ndo nakuuliza vya Yanga vinavuja kirahisi?
La Simba baadhi ya vingine vya Simba sio mfano vinavuja. Kwa mfano la Meki Lawi watu tulijua mapema hivi na hivi kila kitu.
Lakini sio mengi.
Ya, sio mengi kwa wakati huu kidogo wanajitahidi kwa asilimia kubwa.
Simba inaonekana wako vizuri kwenye kuficha siri.
Safari au?
Yes, safari hii.
Hiyo kamati ya nini? Kamati ya siri hiyo.
Yeah.
Iko vizuri sana ya Simba.
Kama sasa.
Na kiukweli kabisa usajili unaofanya Simba usajili wa kimkakati sana. Tofauti na wakati ule ambao walikuwa wanasajili tu wachezaji. Safari hii naona kidogo kuna kitu wametarget.
Scouting au?
Yeah, scouting yao imekuwa imetulia na hata wachezaji wanaosajili. Unaona kabisa kwamba Simba kuna kitu wanakihitaji.
Ni
Na mnashindwa kungamua.
Ya kungamuzi nao unakuwa hivyo. Lakini mbona nini tulingamua nani? Mutale.
Yani kama unadonoa donoa, yani sio kama hakuna, nakubali, lakini inavyoonekana tetesi za Yanga nyingi sana zinajulikana kwa sababu Master, kumbuka Jose Mara, katika tetesi sijui karibu 3 au 4 au mpaka 5 alizotupa za Yanga zinakuwa ndio.
Ya na tetesi. Ya.
Si unaelewa?
Labda so tunajua wakati mwingine ni sosi.
Kwa hiyo sosi za Yanga hazikabi.
Sosi zinatoa yani ushirikiano. Sio zinatoa ushirikiano.
Zina ushirikiano au zinavujisha? Maana ushirikiano ni jambo jingine.
Au ndio
Ushirikiano ni jambo jingine. Mfano saizi una shida kuzungumza na engineer au nani, unampata kwa wakati huo, nitasema ushirikiano.
yeah.
Lakini taarifa kuanza kutufikia kabla wenyewe hawajaweka breaking news na vitu kama hivyo, huo ni ushirikiano au zinavuja?
Na Simba wanajitahidi kwa kweli, tuwape mambo yao. Wanajitahidi kuweka privacy vitu vyao kwa sababu hii inasaidia, kuna kitu kinachosaidia.
Hayo ndo maua Master.
Kwa mfano sasa hivi kila kitu ni biashara katika app yao, watu kuvisit.
Of course. Na nimeona nini?
Kwa hiyo ukiona fulani amesajiliwa, kila mtu ashajua, kuambia tunamtamsha mchezaji saa 10, watu watajua Baleke huyo, watu watao waingie. Lakini mpaka saa 10 tu nani kama mfano huyu mchezaji ambaye atamsha sana, mpaka kila mtu aje, wengi hatujajua. Kwa hiyo inatulazimu tuweke notification.
Muingie site tena, umeambiwa kabisa leo saa 8 mchana mashine ya dhahabu Simba Sports Club.
Yes. Yeah. Yeah.
Mashine hiyo ni ipi? Hapa kuna kijiji sio cha nchi hii. 2 hours ago tu kuna comments zaidi ya 5400 na unajua Simba wana followers wengi kuliko Yanga.
Yeah.
Milioni 6 point ni zaidi ya nusu, unajua Yanga wana followers milioni 3.
Yeah. Ya milioni 3 ya
Kwa mpaka dakika hii bado haujajua wana jambo gani, basi wako vizuri.
Nigeria huyo.
Wanaposema mashine ya dhahabu,
Kiungo kutoka Nigeria.
Mashine ya dhahabu.
master, unaposema mashine ya dhahabu, sio mchezaji kutokea Gold kule, Geita Gold.
Watu nyinyi sasa mna
Ina kuchenjua ilikuwa inachenjua nini?
Yaani dhahabu, yani
Madini ya dhahabu. Mashine ya kuchenjua ya kutoa makinikia hii dhahabu yani.
yani walivyosema mchezaji wa dhahabu, huoni kama ni mchezaji kutoka Geita Gold?
wapi?
Huyo anatoka Nigeria huyo.
Wewe tena.
Nigeria huyo.
Kwa sababu Simba nao
Bahati mbaya kesho Jumamosi, lakini kwa tukutane hapa inshallah nikuulize, ni kweli Nigeria?
yeah.
Kwa sababu hapo penyewe umesema kwa tabu sana.
Na
Akiba lake umetuambia mapema hata watu
Yeah. Yeah.
yeah.
hawajatizi.
Nimemwambia hivi master, yawezekana pengine labda ni mchezaji kutoka Geita
Geita.
Kwa sababu wamesema mashine ya dhahabu.
Gold, ndio maana amesema mashine ya dhahabu.
Asante, nimekuelewa.
Ushanielewa?
Sawa.
Asante sana master, leo inakuwa Ijumaa ingetoka. Nafikiri Jumatatu mpaka Jumatatu tutakuwa tumepata mambo mengi sana ambayo yanaweza katokea weekend hii, kwa sababu bado tumekuwa tuna homa homa, tuna vuguvugu, tuna joto joto, tuna jeke jeke, tuna humwa humwa la usajili. Kwa hiyo yote ni yote tutajuzana Jumatatu kwenye Zilizokiki Dawatini.
Kuna mtu mmoja hapa amenitumia anasema ni Valentino Mashaka kutoka Geita Gold Super Striker. Eric ndo anasema mdau huyu wa leo tena.
Wow.
Anasema striker anaitwa Valentino Mashaka anatoka Geita Gold. Kwa hiyo kidogo Jose Mara nini yako zinafanya huyu mtaala wa nini wa Cuba si Venezuela kwenda kusoma kidogo na bado unakusaidia.
Yeah.
Kwa sababu Sasa Eric hapa katuambia ya kwamba ni Valentino Mashaka kutoka Geita Gold.
Ah, okay.
Sijui amesema hivi, kanitumia message hapa kutupia.
Amekwambia wametabiri. Sasa tunamwamini vipi?
Yes. Yeye amebashiri hivyo. Kwa hiyo na huyu kataja Geita. Sijui ngoja tusubiri kama kuna uwiano.
Pengine kuna uwiano. Na Simba wakitoa tofauti na mawazo yenu, basi nitasema basi Simba muwezi tena yeye.
Siri imeelimishwa.
Wako vizuri.
Sema kwa vizuri
Ndio anasema nini beki?
Ushaambiwa mashine.
Wanakaba vizuri kweli kweli, hawaachii. Tetesi zao hazijulikani.
Huyu bwana unaambiwa sifa yake, unaambiwa anakaba mpaka matatizo ya uwanjani.
Sawa. Kwani ndo huyu? Ndo huyu anayekuja kutukumbusha mchana?
Huyu ni mshambuliaji. Valentino Mashaka ni mshambuliaji.
Zile sifa wewe umezungumzia sifa zilizoongea Ahmed Ali.
Wanasema sifa za huyu mchezaji wa kwamba wanasema huyu wa saa 8 akicheza anaona mpaka matatizo ya mashabiki.
Ndio huyu wa saa 8 mchana au hizo bado? Okay.
Jamani, hata kama ndio Ahmed, kipindi hiki tuache kidogo.
Ahmed Ally.
Kia anashangilia na
Anaenda mjini.
Anaenda mjini.
anajua ana shida gani.
Umeona ile clip alituma mchezaji wa Yanga Farid Musa. Ame nini anavyoongea Ahmed. Kama kuna comedian mmoja anamtumia sana Ahmed. Farid Musa naye kafanya kama ile. Na yeye pia kaiposti kasema, amesemaje? Ahmed Ali kaiposti ile picha nini ile clip yenyewe. Faridi amemwiga, yani amechukua sauti ya Ahmed Ali anachozungumza, lakini mtu anaonekana ni Faridi. Amesema semaji limeenda mjini. Sio kuna siku fulani amepongeza yani kwamba yeye anakubalika, ndio maana kila mmoja anafanya kile anachokifanya.
Ndio wanajiita mashine ya kuongea.
Husna, kitendo cha jana kumzungumzia Idris akiwa Korea Kusini na Wema, na kitendo cha jana pia ya kuamkia leo Idris akiwa amekaa karibu na Wema Sepetu, Tena Wema akiwa anampa Idrisa ile mic kwa maana ya kuweza kujitambulisha. Na tukasema pengine yawezekana mtu ukawa na wasiwasi kwamba bwana mwenzangu ambaye niko naye huku Tanzania ndo kasafiri afu kakutana na ex wake, maisha yatakuwaje? Alafu bado pressure haijakwisha, unaona kwamba wapo kwenye mkutano wamekaa bega kwa bega, yani zile shoda kwa shoda.
Shoda kwa shoda.
Alafu tena yule wa kwangu mimi ndo anachukua kipaza sauti anampa kwa bashasha, ushanifahamu.
Kwa bashasha.
Lakini watu wakaja wakatoa wakasema, jamani, ondoeni shaka, kama Whozu na pressure huko pressure ishe. Wema aliyempenda Idrisa, Idrisa aliyempenda Wema, sio Wema wa leo.
Maonesho ya elimu ya juu ya India 2024 yamerejea. Ni tarehe 9 na 10 Julai ndani ya Serena Hotel Dar es Salaam na tarehe 12 Julai ndani ya Spice Tree Hotel Zanzibar. Muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Njoo ukutane moja kwa moja na wakuu wa vyuo na wakuu wa idara mbalimbali za vyuo, maprofesa na washauri wa fani za masomo. Jiunge na elimu ya viwango vya kimataifa kwa gharama rafiki kwa shahada ya kwanza na ngazi zote za elimu katika vyuo.